Nataka kushuhudia kingine. Aha.
Ushuhuda wa pili, kakaangu alikuwa ameachana na mke wake ndani ya miaka 3.
Ehe.
Ni miaka mingi kabisa.
Na hiyo andika pia. Ndio maana nilisema ukija na ile karatasi uje, kwa sababu tunasoma yametokea yale uliyoyaandika. Kwa hiyo huyu lazima ataleta tena siku nyingine nisome pale, kwa sababu tunapoongea hapa tuko live popote.
Ndio. Eh.
Kwa hiyo nataka watu wajue aliandika nipate uponyaji wa hii, na ndio hii anasema tayari. Ameandika kaka yangu sasa inatosha, miaka yote hii tayari. Kwa hiyo tunasoma pale. Ikawaje kwa kaka yako?
Kakaangu alitishiwa sana na mke wake kichawi, akamkataa kabisa, akamfilisi, akatoroka na hela yote.
Ehe.
Akawa anamtabishia, anamwambia kwamba hauwezi kuoa, hauwezi kuoa. Kwa hiyo miaka mingi hiyo tulikuwa tumepitia changamoto, maana tuliona kwamba hatuwezi, yani tumekosa majibu.
Ehe.
Kakaangu ukimsemesha yuko kama amekuwa taira fulani, haeleweki. Yaani hata ukimwambia masuala ya kuoa haeleweki kabisa, na mwanamke ameshaolewa na mwanaume mwingine.
Yeah.
Lakini yule dada bado alikuwa anatamba mtaani anasema kwamba hafanyi chochote kabisa, mpaka hata sisi tukahisi labda amemloga kakaangu, ndio maana yake hataki masuala ya kuoa.
Ehe.
Siku hiyo tukiwa kwenye mkutano hapa, nikaandika, Mungu, nahitaji kakaangu aoe kabla ya mwezi wa pili kwanza kuisha.
Ukaandika nayo hiyo. Ehe. Yes. Kabla mwezi. Hey. Ehe.
Nataka kakaangu aoe kabla ya mwezi wa Januari kuisha.
Ehe.
Tukaenda akatumana ya hela ya posa, maana alikuwa hataki hata kutumana hela ya posa. Tumemtafutia mchumba, haeleweki. Haeleweki kabisa. Akawa ananipitisha kwenye moto kweli, boma la watu tumepeleka posa, tumepeleka zile debe zingine kwenda kujitambulisha, hakuna.
Ndio. Ehe. Ehe.
Akaja akatumana hela ya kupeleka posa, tukapeleka ndizi.
Ehe. Ehe.
Ikapita wiki moja, tukampeleka yule dada nyumbani. Sasa hivi ana mke, anaishi na mke wake.
Ehe. Sasa angalia hiyo kitu hiyo. Haitoshi, mpe Bwana kelele za shangwe. Haleluya. Mwambie jirani yako gongewa muhuri.
Gongewa muhuri ya Mungu aliye hai.
Muhuri ya nani? Ya Mungu aliye hai. Anayo nani?
Nabii namba 7.
Nabii namba 7.
Yes.
Kwa hiyo hapa ni ofisi ya Mungu, natatua mambo kama hayo. Kama haeleweki, italazimu tu aeleweke mwaka huu,
Amen.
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 lazima. Kwa hiyo sasa hivi kaka yako yuko nyumbani kwake,
Yuko nyumbani ana mke kabisa, wana furaha
Amen.
na uliandika nikagongea muhuri juzi ile.
kabisa kabisa kabisa.
Unasikia hii? Inatosha.
Na ushuhuda mwingine wa tatu,
Aha.
mtumishi wa Mungu.